Ile hamu ya maelfu wa Bongo ambacho tulikuwa tukingoja ni kuona Diamondplatnumz atasema nini baada ya kufungiwa na BASATA kufanya show yoyote ndani na nje ya Bongo. Yeye pamoja na msanii wake Rayvanny Mwakyusa walikuwa wamefungiwa kufanya shows kokote kule, ni kutokana na kuvunja sheria ya BASATA na taratibu ambazo wamewekewa juu ya kufanya ngoma ambayo inakuwa haina msingi na wakaiperform and all that stuff. Mambo yakazungumzwa mengi, lakini siku ya leo Diamondplatnumz amefunguka exclusively yeye mwenyewe na pamoja na Rayvanny na kuomba msamaha. Wasikilize.
Habari, naitwa Nasib Abdul almaarufu kama Diamondplatnumz na mwenzangu Raymond Shabani Mwakyusa almaarufu kama Rayvanny. Kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba radhi Jamhuri yetu tukufu ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Tamaduni na Michezo, Baraza letu la Sanaa la Taifa na kila aliyekuazika kwa kuperform wimbo wa Mwanza katika show yetu ya Wasafi Festival Mwanza. Japo tunajitahidi kuwa vijana wenye mfano bora katika taifa letu, lakini kama ujuavyo binadamu siku zote hatuwezi kupatia, na ikatokea siku zote tukakosea, na kweli tumekosea kwa kuperform ule wimbo ambao ulifungiwa. Tunaahidi kutorudia tena kwa kosa lilotokea, lakini pia kupitia kazi zetu za sanaa kuwasihi mashabiki na wasanii wenzetu kuwa mabalozi wazuri wa tamaduni zetu za Tanzania. Asante sana.
Nini maoni yako juu ya msamaha ambao wameuomba Rayvanny pamoja na Diamondplatnumz? Unadhani watabadilika ama ndio wameishia hapo hapo kwenye msamaha lakini watarudia kosa?